Mchezaji wa Manchester United Bruno Fernandes amekanusha UVUMI wa mgawanyiko katika vyumba vya kubadilishia nguo vya Manchester United na kusema wachezaji wana mshikamano. Taarifa kutoka Mila ilidai kuwa pambano la kuwania madaraka kati ya Cristiano Ronaldo na Harry Maguire lilikuwa lilisababisha mchafuko mkubwa katika vyumba vya kubadilishia nguo. Fernandes ambaye ana umri wa miaka 27 alipuuza UVUMI huo na kusema sherehe zao huko Red siku ya Jumapili ni thibitisho tosha la timu hiyo kwamba ina muungano. Ni kweli watu wanajaribu kulalamika na kutengeneza hadithi kuhusu klabu hii, alisema kiungo huyo wa kati wa Ureno. Fernandes aliongeza kwamba sijui watu wanamaanisha nini. Niliona goli la Maguire na nikamuona Paul, yani Paul Pogba, akikimbia nyuma akiteleza kwa magoti akiwa na furaha kwa ajili yake. Nilikuwa nikipiga kichwa chake na kusema hatimaye alifunga kwa kichwa hicho kikubwa. Tunajua mtu anapozungumza kuhusu klabu hii au wachezaji katika klabu hii anazunguka dunia na sauti zao. Hicho ndicho kitu wanachokitaka. Kwetu sisi si lolote ikiwa tuna mshikamano. Maguire alikabidhiwa unahodha na bosi wa zamani Ole Gunnar Solskjaer miaka miwili iliyopita, lakini ripoti inaonyesha mamlaka yake yamedhoofishwa na kurejea kwa Cristiano Ronaldo Old Trafford. Maguire na wenzake Marcus Rashford walijibu katika mitandao ya kijamii na kusema kuwa ripoti hiyo haikuwa ya ukweli. Bosi wa muda wa United Ralf Rangnick alielezea UVUMI wa mgawanyiko kama upuuzi mtupu katika maandalizi ya mchezo wa Jumapili huko Elland Road, akiongeza kwamba ushindi wa mabao 4-2 ulikuwa ni jibu kamili kwa ripoti hizo. Nini mtazamo wako juu ya hiki ambacho amekizungumza Bruno Fernandes kwamba Manchester United haina mgawanyiko katika vyumba vya kubadilishia nguo? Tujadiliane katika comment hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi.